Usiku wa kuamkia leo ilikuwa ni siku ya ugawaji wa tuzo za BET 2023 ambapo wasanii wengi wamepata tuzo kutokana na vipengele ambavyo wamekuwa wakizifanyia kazi, ikiwepo Album of the Year, Best Male R&B Pop Artist, Best Group, Best Collaboration, Best Female Hip Hop Artist, Best Male Hip Hop Artist, Video of the Year na zingine nyingi tu, ikiwemo pia Video Director of the Year, Best New Artist na zingine nyingi tu ambazo BET wameziweka ikiwa ni kama category ambazo wasanii wanaweza wakajinyakulia zawadi. Na miongoni pia mwa wasanii ambao wamechukua zawadi kwa Afrika ni pamoja na Burna Boy, Tems na Libianca. Hao ndo wasanii ambao wamejinyakulia zawadi katika usiku huo wa tuzo za BET. Sasa kubwa kuliko ambalo of course Watanzania wengi tumelifurahia ni kuona baadhi ya wasanii kutokea hapa kwetu Tanzania wamekwenda katika hiyo hafla ya ugawaji wa tuzo za BET. Though hawajaonekana kuchukua tuzo yoyote, lakini alikuwepo, ni miongoni mwa watu ambao walifika katika eneo hilo. Hii imekuwa ni furaha kubwa kwetu sisi wa Tanzania, na hapa moja kwa moja namzungumzia hitmaker wa single na star wa muziki hapa nchini Tanzania ambaye ni Harmonize. Amekuwa miongoni mwa watu mashuhuri ambao walihudhuria tukio la ugawaji wa tuzo za BET mwaka huu uliofanyika katika ukumbi wa Microsoft Theater huko Los Angeles, Marekani. So hii imekuwa ni nzuri kwetu, lakini pia tumefurahi kiukweli kumuona mtu kama Harmonize amefika pale na kujichanganya na wasanii tofauti tofauti ambao wamehudhuria pale. Hii inawapa pia wao hamasa ya kwamba kuna wasanii ambao wanatoka Tanzania na wanakwenda pale kushow love, though hawachukui tuzo yoyote, lakini watafika kuangalia vile ambavyo wenzao wamekuwa wakifanya. Sasa katika mtoko huo alikutana na wasanii tofauti tofauti, na miongoni mwao pia akiwa ni rapper Navio, Bashington pamoja na Kenzo Music, wote hao wakiwa ni kutokea Nigeria. Waliungana kwa pamoja kushuhudia tukio hilo. So hii inakuwa ni nzuri kwetu, lakini pia inatutengenezea mazingira mazuri ya kule kuona kwamba Tanzania wanahusika ama wapo katika kusapoti vile ambavyo wasanii wenzao wamekuwa wakifanya. So usishangae mwaka ujao baadhi ya Tanzania wakawepo pia katika kuchukua hizo tuzo, akiwemo pia Harmonize. Bwana, tumuombe Mungu na wasanii pia wa hapa Tanzania pia kuwa anajichanganya kama hivyo ambavyo Harmonize amekuwa akifanya. Hii ni nzuri. Unajua kujipendekeza katika mafanikio, hii inakuwaga iko sawa tu. Bwana, hii ni Bongo Digital TV. Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.